Dunia imejaa mambo mengi ya kuhuzunisha, kufurahisha, kusikitisha pamoja na kustajabisha. Lakini matukio yote hayo ambayo yanatokea ndiyo kwa pamoja tunayaita maisha. Katika maisha ukiwa mvumilivu kama nyota na ukatoka jua likizama, basi utakuwa mvumilivu wa kushinda mambo mengi ambayo yatakuwa yanatukia. Hii ni sehemu ya 4 ya hadithi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Giza Lenye Mwanga. Sehemu ya 3 tuliweza kuishia pale Mzee Mwala akiwa amehukumiwa kifo na mtemi wa kijiji cha Zuadina, yani Mtemi Lugawile. Siku moja baada ya kwamba hukumu imeweza kutolewa, Mtemi Lugawile aliweza kuagiza wanajeshi wake waende nyumbani kwa Mzee Mwala, wakaende kumchukua yeye pamoja na mtoto wake, wampeleke katika milima iliyo mbali kutoka kijiji cha Zuadina, yani milima ya Mizombo. Huko wakamchinje yeye pamoja na mtoto wake, mtoto ambaye ana umri wa miezi 6, yani mtoto Kito. Walifika asubuhi na mapema, wakamchukua Mzee Mwala pamoja na mtoto wake Kito, wakampeleka umbali mrefu sana kutoka katika kijiji cha Zuadina, huko katika milima ya Mizombo ambayo inatisha ikiwa na wanyama wakali pamoja na misitu ya kutisha pamoja na mapango ya ajabu ajabu. Huko walivyofika maeneo hayo, basi waliweza kutafuta chemba ambayo walikuwa wakitumia kwa ajili ya kutolea adhabu. Walivyofika pale, kiongozi wa msafara aliweza kumwamrisha mwanajeshi mmoja ili aweze kumkata kichwa Mzee Mwala pamoja na mwanaye. Kiongozi huyo alivyotoa amri, mwanajeshi mmoja akawa amechukua upanga mkali akaweza kuinua juu ili kusudi kwamba aweze kushusha katika shingo ya Mzee Mwala. Ghafla upepo wa ajabu uliweza kuvuma kutoka kaskazini kwenda kusini na mashariki hadi magharibi. Vuguvugu kati ya wanajeshi wale ikatokea na mmoja na mwenzake wasiweze kuonana. Ndipo sauti iliweza kutokea katika upepo ule. Sauti inatisha iliyoambatana na mvumo mkali wa upepo. Nyie wote ni watu wa ajabu, watenda dhambi katika ardhi ya Zuadina. Milima hii ya Mizombo haiwezi kavumilia. Damu ya mtoto mchanga ambaye ana miezi 6 ikaweza kumwagika katika ardhi hii. Nyie wote ni wengi, lakini wachache katika mmoja, na kila mmoja atafute njia yake, mpotee hapa. Hiyo ilikuwa sauti ya mizimu ambayo iliweza kutoka katika upepo mkali. Iliwachanganya watu wale, na kila mmoja akatafuta njia yake kuweza kutoka maeneo yale ili kuweza kuokoa maisha yake. Hayo yalikuwa majira ya alasiri. Hapo ndipo Mzee Mwala naye akawa amepata ponepone, akawa amemchukua mtoto wake na kuweza kukimbia hovyo katika misitu minene iliyo katika milima ya Mizombo. Jua lilienda, jioni ikafika. Usiku kaanza, Mzee Mwala akiwa amepotea katika poli zito, poli nene ambalo lipo katika milima ya Mizombo. Mzee Mwala sijui kwa kwenda, ndipo alipojikuta yupo katika pango moja ambalo lina giza nene sana. Hapo aliweza kupekecha vijiti na ndipo hapo alipoweza kupata moto wa kupasha joto pango hilo pamoja na kuleta mwanga ili aweze kunusuru maisha ya mtoto wake, kwani alikuwa mdogo sana. Na hapo Mzee Mwala ndani ya pango aliweza kumlaza mwanaye Kito katika ngozi ya mnyama ambayo aliweza kutoka nayo katika kijiji cha Zuadina. Kesho yake ilivyofika, Mzee Mwala aliweza kuhangaika kuwinda wanyama wadogo wadogo bila uoga, huku akitafuta matunda kwa ajili ya kumlisha mwanaye ambaye ni mdogo sana. Majimaji ama juisi ya matunda aliweza kumnywesha mwanaye ili kusudi kwamba asije kufa njaa. Usiache kunifuatilia katika sehemu ya 5 ya hadithi yetu ambayo inakwenda kwa jina la Giza Lenye Mwanga. Asante sana.